Siku ya Jumapili leo saa 9 na kila Monday masaa ya jioni. Mungu awabariki sana, na pia mnao support ibada zetu za TV. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mchana mwema, nataka kuzungumza neno la Bwana kuhusu living a new life in Christ. Living a new life in Christ. Na nilipokuwa nikiangalia neno hili nikaona kuna utofauti sana kati ya watu wanaojiita Wakristo na wanaojiita wameokoka. Haleluya. Hawa ni watu wawili tofauti sana. Mtu ambaye ameokoka na ambaye anayejiita Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So now that's why I want to talk about living a new life in Christ. Kuishi maisha mapya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kujua wakati wote ambapo tunapoishi katika dunia hii ni nini ambacho ninachopaswa kufanya. When we talk about living a new life in Christ, ama kuishi maisha mapya katika Kristo, in other words, kulingana na jinsi Biblia inavyosema, inasema kwamba sisi tulikufa katika Kristo. Kwa hivyo ni vizuri nijue jinsi ya kuishi kama mtu ambaye amekufa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa rahisi kwa sababu hili ndilo jambo ambalo linalosababisha wote ya kwamba tuko na tumaini, ya kwamba katika mioyo yetu tuko na mzigo ya kwamba siku moja tutamuona Bwana. Nitaongea katika maandiko katika kitabu cha Wakolosai. Nitaongea tu chapter number 3 from verses 1 to verses 17. Maandiko haya yaliandikiwa kanisa la Wakolosai na Paulo. Kanisa hili mwanzilishi hakuwa Paulo, lakini ilikuwa mtu anaitwa Epaphras. Sijui Epaphras, that is the first, that is Colossians 1 verse 17. Huyo ndiye alianzisha kanisa hili. Na kwa hivyo Paulo, kwa sababu pale anataja ya kwamba alikuwa na mzigo wa kanisa la Bwana, wale wanaomjua na wasiomjua waweze kujua juhudi alionayo juu ya Wakristo. Na kwa hivyo ni vizuri muelewe ya kwamba kila mchungaji na kila neno ambalo tunalolinena unahitaji kujiuliza, na katika neno hili ni nini ambacho mchungaji anatafuta kutoka kwangu? Ni nini ambacho Bwana anatafuta kutoka kwangu kupitia neno hili? Bwana Yesu asifiwe. Maana niwaambieni wapendwa ya kwamba kila wakati kuna mazao tunatafutanga. Kuna jambo unalotaka kuona limetokea katika maisha ya Wakristo, wale ambao wameokoka, wanaokusikiza katika maisha yao. Maana kuna maswali unaweza kukaa ujiulize, na kweli katika maeneo haya, katika jinsi ambavyo mtu huyu anavyoishi, haya ndiyo mambo ambayo ninayofundisha, haya ndiyo mambo ambayo nimemuelekeza. Wazazi, mko na watoto, tunawalea na tunawaelekeza katika jinsi ya kuishi katika dunia hii, katika mambo ambayo yako katika jamii. Na mzazi unapomwambia mtoto wako maneno haya, you expect that character izalike kwake, si ni kweli? The same case with this gospel, katika neno la Mungu. Kuna mtu mmoja nilikuwa ninaangalia, if Christians would be zealous katika hili jambo, na katika ufahamu wa ukweli. Nilikuwa naangalia kuhusu hii story ama hii maneno inaendelea katika mambo ya Shakahola na mtu anaitwa Mackenzie. Huyu mtu aliweza kushawishi zaidi ya watu, mamia ya watu, sio 100, sio 200, sio 400, 500. Na akawanyonga kwa habari ambazo na ujumbe usio wa kweli. Na walienda na wakapatiana shingo zao. Nikaa nikijiuliza, na kama Wakristo tunaweza kuwa na juhudi na bidii katika ukweli na katika neno la Bwana ili Mungu aweze kupata mazao haya, gutire ũngĩkaingĩra jehanamu, hakuna atakayeingia jehanamu. Gutire. Hallelujah. So I want to go to the book of Colossians 3:1 to 17, kwa sababu maneno haya utaweza kuelewa ya kwamba Mungu alizungumzia makanisa kupitia barua ambazo Paulo aliweza kuandika. Hata kama Paulo aliandika barua hii akiwa katika gereza, na hata baadaye katika taifa la Warumi, na pia akaweza kuuawa. The good thing is to understand.
Mungu anataka sisi tukae namna gani? Mungu anatafuta nini kwetu? Ili niweze kujua nilikufa na nilikufa katika Kristo, basi nafaa kuishi vipi? Haleluya. Amen. Naomba niwekee maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hayo. Na kama nitasomewa nitasikia vizuri pia. Praise the name of the living God. Tapata msomaji nipate kipasa sauti. Amen. I know I'm talking maybe to majority. Nazungumza kwa wengi ambao wameokoka. Hallelujah. Na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Tusome kwa pamoja katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes. Mstari kwa mstari.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili.
Yes.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Mstari wa 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandikia kanisa la Wakolosai, na leo nataka uondoe kanisa la Wakolosai, nataka uandikie kanisa la CFF Nanyuki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Paulo anazungumza katika kuweza Wakolosai ama Wakristo siku ya leo tubadilishe mawazo yetu na mitazamo yetu, jinsi ambavyo tunavyoishi na jinsi ambavyo tunavyoona mambo katika dunia hii. Maana tunaishi, yes, mwili uko katika dunia hii na tunaishi katika dunia hii, lakini Paulo anazungumza kuhusu kubadilishwa kwa mawazo na nia zetu, tujue ya kwamba tulikufa na Kristo na tumefufuliwa na Kristo. Na hiyo ndio Romans chapter number 12 inayozungumza kuhusu ya kwamba that we be transformed, kubadilishwa, kugeuzwa katika mawazo yetu na katika kufahamu ya kwamba tumeokoka. Yesu agocwo. Wakati mwingine ni vizuri ninapoishi, ninapokaa na watu na kule kote ambako ninakokaa, mĩkĩre yakwa ya maũndũ, matendo yangu, niwe na hili jambo ambalo linaniongoza, linaloniambia ya kwamba niliokoka, nilisamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo ambalo ninalokaa, ninafaa kukaa nalo, ndilo ambalo linaloniwekea mipaka katika mambo ya maisha yangu. Ni tondu rĩrĩ, nikiwa na hili jambo katika mawazo yangu, nikijua kwamba na nimeokoka, itanizuilia kufanya lile ambalo singefaa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Paulo alikuwa anazungumzia kanisa hili, waelewe ya kwamba wao wamebadilishwa, sio kama jinsi ambavyo alivyokuwa wanaishi. Tutaona hapo chini, utasikia jinsi ambavyo alivyokuwa anawaambia ya kwamba kuna zile desturi na kuna zile mila walikuwa nazo. Kwa sababu Wakristo ni kweli kila mmoja wetu ako na mila zake na kuna kila mtu ako na desturi zake. Lakini kuna mila zingine, kuna desturi zingine hata kama tunaziishi zinatupotosha. Haleluya. Kuna mazingira ambao huwa tunakaa, kuna majirani zetu ambao tunakaa pamoja na wao, kuna kule ambako tunakofanya kazi, kuna kule ambako tunakoenda, kuna ile ambayo unakuta kwamba kwa sababu ya udunia mahali ambapo niko kuna mambo inayofanywa katika yale maeneo. Lakini kuna kitu kimoja bado natukumbusha hapa, jua umeokoka, jua umekufa. Praise the name of the living God. Nisikie leo Alex asubuhi akiwaambia kwamba ni vizuri ya kwamba wakati ambapo mtu amekufa kuna mambo ambayo hayafanyangi. Mtu amekufa kuna vitu hahisi, haoni.
Hata sikia, hataona, hata hii mambo yote ni kumaanisha haiko kwake. Feelings zilienda, hafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Understand this. To die, ulikufa kwa sababu ya dhambi. Kufufuka, ulifufuka ukiwa mtu mwingine tofauti, huyu ambaye amekwisha okoka. Bwana Yesu asifiwe. And that's why Paulo anasema kwamba we set our mind, tuweke mawazo yetu tukiyatazama, kwa sababu Yesu ameketi upande wa kulia wa Baba. Katika mawazo yetu yasifahamu hivi, siku moja pale tutaingia. But kuingia pale ya kutegemea jinsi ambavyo nilivyoishi, jinsi ambavyo nilivyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huvunja mtu moyo, huvunja watu moyo. Na kwanza sisi wachungaji navunjanga mtu moyo. Ukisikia mshirika fulani sijui amepatwa, sijui amefanya, mpaka unashikia wakati mwingine kama unaweza ukakaa na mtu, lakini kwa sababu alikuwa wako utafanya nini? Kuna siku moja nilienda tu nikihubiria watu gerezani, nikakuta mshirika mmoja alikuwa mshirika wangu, onagutari na nafadhi, nikamuuliza unafanya nini hapa? Ile story alinipatia, ona wale wale nao, hata wale tulikuwa na wao, sikutaka kujitambulisha sana, alikuwa wangu, kwa sababu hata mwenye tuko na wao na ni wao wakubwa pale gerezani ataulizwa, na kwani unafundishaga doctrine gani kama huyu hawezi kujaweza kumsaidia? Nasema ni mshirika wako, kwa sababu kuna kile ambacho unatafuta kuona mtu wako, lakini unakuta mahali ambapo amemalizia ukauga gai. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So we need to set our mind. Tunaenda wapi? Ingali tuko katika dunia hii. Tusikia katika maandiko utaona priorities zako za mambo ya kiroho, investment yako katika mambo ya kiroho ndio inakuambia mahali ambapo maisha yako umeyaweka. Nguvu zako nyingi ziko wapi? Are you transformed or you are still conformed? Praise the name of the living God. Hallelujah. Because salvation is a lifestyle. Ni hali ya kuishi, ni jinsi ya kuishi. Sio tu ya kwamba niliokoka tu nilisamehewa dhambi. It's a lifestyle, ni njia ya kuishi, ni namna ya maisha ambayo mtu huyabadili na huyu ambaye mtu ambaye anaiadopt, kuipokea, kuikubali, nitembee nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. So once you get saved, kuna kitu moja ambayo lazima kibadilike kwako. Priorities. Priorities. Wokovu hubadilisha priorities. Priority yako ambayo ilikuwa ni kama dunia hii, unaona ni kama utaishi, hautawahi ondoka. Kuna mtu mmoja aliniambia statement ambayo nilisikia nikafikiria nilikuwa nimeisikia kwingine. Kumbe kuna hii statement na ni kweli kuna watu wengine wana practice inaitwa ikue ikue. That is, I mean, I don't care. Nimejitoa, wacha nikae, wacha ikue ikue. Mkristo mmoja alikuja akaniambia kwa mimi niko tayari kwenda jehanamu. Na niseme alikuwa ameokoka. Akaniambia niko tayari kwenda jehanamu. Lakini kile ambacho anapanga ni kufanya nini? Amepanga kufanya kisanga ambacho mngekisikia kwa redio ama kwa TV na kwa magazeti. Lakini ameokoka. Kamuuliza, yani umemaanisha kwenda jehanamu? Yani hana, ni kama ameamua ikue ikue. Bwana Yesu asifiwe. Christians, we need to ask ourselves, maisha yangu mimi si ikue ikue. Si ikue ikue. Kuna mahali ninaelekea. Kule hado ndirathie. Kuna mahali ninataka kufika na hapo ni lazima nifike. Si ikue ikue kwa sababu ikue ikue inaweza kuwa mazuri na ikue mabaya. Kwangu lazima ikue mazuri. Kwa sababu kama maombi yangu, kama nimemwamini Kristo, na ndio Paulo anasema kwamba tumtazame ya kwamba Yesu ameketi katika upande wa kulia wa Baba. That's my destiny. How Yesu wale hapo Yesu ambapo yupo siku moja nikafike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Tujue Yesu ameketi upande wa kulia wa Baba. How ni destiny? That's your destiny. Praise the name of the living. No other destiny. That's why you are seated today. You are listening to this word that one day you'll be where Christ is. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. And if that is my prayer, if that's why I give my life to Christ, then there is a lifestyle that I have to adopt. Kuna maisha lazima niyakubali. Nisome mstari wa 5. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na sisemi ya kwamba katika dunia hii usahau unahitaji kukula, usifanye kazi, ati ya kwamba usifanye mambo yale. But at the same time, what's your priority? Umeinvest aje? Ndio umeinvest dunia hii. Ndio tumenunua mashamba na si vibaya. Sio tumejenga manyumba na si vibaya. Lakini nikuulize, umeinvest aje katika mambo yako ya kiroho? Umegharimika namna gani? Wakristo, umegharimika namna gani kwa sababu ya mambo ya kule ambako unakoenda? Haleluya. Yesu agosho.
Amen.
Kuna wakati ambapo kulikuwa wakati mwingine hakukuwa na hizi mitandao ama mambo ya runinga haiko imeachiliwa sana kufunguliwa. Na mchungaji mmoja akahubiri, akituhubiria, akataka kujua, akauliza maswali ambayo iguza moyo wangu sana, na ikabidi sasa mimi hata mimi nifikiri nitafanya namna gani. Akauliza, unakuta Mkristo hana Biblia. Saizi TV, wakati huo TV zilikuwa zinatumika ili uweze kuona TV za maeneo tofauti tofauti, mahubiri na nini, ilikuwa either ununue dishes na vitu kama vile. Kasimu, najua kasimu ilikuwa gharama kubwa kupata smartphone. So mimi nikajiuliza, na kweli mimi nasema ya kwamba mimi nataka kumuona Mungu, na katika maisha yangu nikihesabu investment yangu ya mambo ya kiroho, how much can I be able to say that I have invested? Bwana Yesu asifiwe sana. And I started investing. Kataka kununua Biblia si moja, si mbili, si tatu, tofauti tofauti. Nikataka kununua library. Kweli nimenunua ka library, hata si kubwa, hata kama si kubwa sana, hakawezi kukosa 10,000 na kitu ya vitabu mbalimbali. Na bado naongeza. Nikajua ya kwamba sasa ili niweze kusikiza pia neno la Mungu, nahitaji kununua dish. Huyo wakati ulikuwa unanunua dish na una programu, watu walikuwa wanatoka Nairobi kuja kuwekea hapa. So ikabidi na mimi nijiulize, nataka kusikiza, ndio nataka kusikiza watu wa Mungu. Kanunua dish nikiwa Nyeri wakati huo. Kanunua dish na ilikuwa ni pesa kali kwa sababu tulikuwa tunalipa 45,000 ili ya kwamba uweze tu kusikiza. Na hii channels zile ambazo zilikuwa selected ni za mafundisho, mahubiri tu peke yake, hakuna kitu kingine. No news, nothing. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema at the same time basi nimeleta vitu materials katika maisha yangu. But what about my spirit? Roho yangu nimeiandaa kiasi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. That ya kwamba katika safari yangu maelekeo yangu itakuwa pale na kuna vitu ambavyo vitakavyonitenga. Maandiko yanasema ya kwamba mahali hazina ya mtu ipo, hapo ndipo roho yako iko. Sasa unahitaji kujiuliza, if I have invested in this world with everything, how much, what have you invested in the kingdom of God? Maana roho yako itakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Jua kuhamisha roho yako pia katika vitu na katika mambo, na kwamba unaweza ukainvest pia katika ufalme wa Mungu, ya kwamba hii itakuwa ikikuvuta, hii itakuwa ikikuvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ndio nakutaka wale watu ambao hugharimika, either na kugharimika na kazi ya Mungu na huduma ya mtu, inasababishanga uweze kukaribia Mungu na kulipa gharama yote kwa sababu ya hilo. That passion, that love for Christ na kuvutanga. Bwana Yesu asifiwe. Na niona sikianga mtu anaweza kusikia katika moyo wake, kweli nimekaa, nimepata nafasi ya kutafuta Mungu, nimesoma neno. Sijui kama unasikiaga guilty ukiamka asubuhi umeanza shughuli zako, haujapata nafasi hata ya kuomba hata kushukuru Mungu. Sijui kama unasikiaga guilty ya kwamba haujasoma Biblia hata siku moja. Na si zile verses tunatakanga, yani umekuwa na discipline ya maandiko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Soma verses 5.
Katika Wakolosai hiyo hiyo mstari wa 3 mstari wa 5. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Bas. Nataka uelewe hapa. Kuna mambo huvuta ghadhabu. You know, when we talk about God's love, it is, in other words, it's Righteous judgment of God. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni wakati ambapo Mungu anaamua kesi ama kwa hasira ya Mungu ambayo ni takatifu, holy anger. Kuna mambo huprovoke wrath ya Mungu, hasira ya Mungu kwa haraka sana. Na ndipo Paulo akizungumza akaambia kanisa hili, as long as mlikuja kwa Kristo, msisababishe hasira ya Bwana, this wrath, righteous judgment ya Mungu, maana kuna mambo ina provoke, inasababisha hasira ya Mungu iwake katika wakati kama huo. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo akazungumza haya mambo na akasema kwamba what is idolatry? Idolatry ni uabudu wa sanamu, kama jinsi ambavyo maandiko yanavyosema idolatry. Watu wengi hudhani ya kwamba labda nilio naenda kwenda unaweza kutafuta tu miungu, hata kama kuna watu bado saa hizi wanaabudu miungu tofauti tofauti. Na katika pia katika inategemea nimetoka wapi. Kwetu katika mambo ya ukuyuni unakuta ya kwamba saa hizi kuna mambo ambayo anaambia kwamba ya kuabudu kitu ambacho sijui. Na ile kitu ambayo inasababishanga nipingane na hili jambo ni kwa sababu hawezi ukaniambia tunaabudu Mungu ambaye umeondoa Yesu na umeondoa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiona umeondoa Yesu ndio maana wanarudi katika dhabihu za kuchinja mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize, ni Mungu gani huyu anayepokea bado dhabihu za kondoo ili hali alitoa damu ya mwanae? Hizi ni mambo ambazo ziko za kuabudu sanamu, ndio. Lakini pia Paulo anazungumza, anasema haya mambo impurity, sexual immorality, lust, evil desires, greed. Haya mambo anasema kwamba ni uabudu wa sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo kama Mkristo kuna mambo anahitaji kutoka ndani yao katika mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme ya kwamba nimeokoka ili hali niko katika mambo haya yatanizuilia. Na pia ukisoma huu mstari utasikia nasema kwamba hii ndiyo inayosababisha hasira ya Bwana. Basi kwa ajili ya mambo haya huja ghadhabu ya Mungu. Na pia Paulo hapo chini anateremka tena anaongeza yale mambo pia anainua ghadhabu ya Mungu. Ni kule maundu, kuna mambo huwa tunafanya pasipo na kujua ya kwamba yatainua hasira ya Mungu katika maisha yetu. Kwetu tunayaona kwamba ni madogo sana. Unapoyatazama unaona kama ni madogo sana. Lakini machoni pa Bwana si madogo. Haya yanainua hasira ya Mungu. Kuna kitu kimoja nilijifundisha siku moja, nilikuwa nimekasirika sana. Nilikuwa nimeokoka tu. That is back 2003, 2004 there. Wakati nimeokoka nimeanza safari na kujitoa kabisa katika safari ya wokovu na nikaamua kuishi kwa Bwana. Nilikuwa na kazini yangu akanikasirisha. Kwa sababu hapo hapo awali mimi nilikuwa nalipisha kizazi sana, ungenifanyia kitu sikuwa najua kusamehe. It was eye for an eye, tooth for a tooth, kofi kwa kofi, gumi kwa gumi, paga kwa paga, mundu kwa mundu. Haya. So akanikasirisha mchana. Usiku nilikuwa ninajiuliza, ile kitu inanizuilia tu, nimeokoka. Nilikuwa nimelenga kugonga mguu yake hapa hapa, kugonga mguu yake nivuje. Na nikawa nikipanga vile nitamgonga once nimfundishe. Sasa hiyo ni ile shetani ya pale mbeleni. Usiku wakati nililala, nilisikia sauti ikaniambia, ni nini ambacho kiko katika moyo wako kinazuia nikubariki? Kumbe hii hasira yangu inaguza mpaka inaguza moyo wa Mungu. Hii makasiriko mnajiwekeanga nayo, ati unajua mimi ni mtu wa kukasirika. Praise the name of the living God. Hii mambo ambayo tunaweka unasema ni marevenge na nini. Hebu sikia hapo chini vile ambavyo Paulo anaambia kanisa hili la Wakolosai mstari wake wa 7.
Mstari wa 7. Katika hayo ninyi nanyi mliyatembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira, ghadhabu.
Sikia. Paulo anasema kuna jinsi ambavyo mlikuwa muishi katika mambo ya dunia. Hiyo wakati ambao hamkuwa mmekufa katika Kristo na kufufuliwa, kuna jinsi mlikuwa mnaishi. Lakini sasa Paulo anawaambia kwamba these things you have to put them away. Jamani, na muthuri urajira na ameokoka. Ni mchungaji hata kama si wa kwetu. Nilikuwa namsaidia. Analima mama ni kama na nimuhujia.
Analima mama kama mpira mpaka mama anakuwa kiwete. Nikamuuliza, na hii ni wokovu? Kuna mambo tunahitaji kujiuliza. Wakati niliokoka, ni nini nafaa kubadilisha? Ndio Paulo anasema kwamba there are things that you have to put them away. Ni kumaanisha basi mambo haya yakiondoka kwetu nisiseme nimeokoka. Yesu agosho. Na ndio Paulo anataja haya mambo. Kati ya hayo anasema the love ya Mungu, hasira ya Mungu huwaka. Na pia naongeza haya, anasema ya kwamba, anasema, soma.
Mstari wa 8. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu, matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Sikia. Panataja haya mambo yote ambayo huwa wakati mwingine tunaonanga ni kama ni mepesi sana tukiyafikiria. Anasema kwamba hasira, watu wengine hapa mtaingia, tutaweza kosa, na sinaamini ya kwamba si wako amuko hapa wale ambao tutakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya makasiriko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba kuna watu umebeba mpaka marivage katika mioyo yenu, ulifanyiwa, nilifanyiwa, lakini bado haya mambo. Imagine haya mambo yatakuzuilia kuingia mbinguni. Na pia haya mambo yatasababisha hasira ya Mungu iwake juu yako. Okay, nijifundisha hili jambo na huyu mtu wa Mungu, nimwite tu mtu wa Mungu. Baada ya kukaa, kwa sababu amelima mke wake kwa miaka, kwa muda, imefika mahali kanisa imeisha. Nikamwambia, ndugu yangu, kile kimesababisha shetani apate nafasi ya kumaliza kanisa hata kama lilikuwa kubwa ni sababu hii. Ulipiga mke wako, na kanuni za sheria ya kiungu ni ya kwamba kabla usimamishe kanisa, simamisha ndoa yako. Ulishindwa na kusimamisha ndoa yako kwa sababu ya makasiriko. Ati ananiambia ati kwamba hajui hata akiwa ameweka mkono kwa mfuko, hajui mkono unatokaga namna gani, anakutaga amemlima. Unaona eh? Hajui. Hajui. Lakini nikuulize swali, mimi ile sayansi kidogo tu nilifundishwa, niliambiwa kwamba katika chochote mwili na viungo vya mwili vinavyofanya kazi, there is a coordination ya brain, si ndio? Wataka kuniambia brain alikuwa ameacha nje akaingia kwa nyumba bila brain, mikono ikaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sasa unaona hizi sababu umepatia shetani kamulango kakufanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu ya hasira, Mungu akaona siwezi nikakuaminia 1 2 3 kwa sababu ya makasiriko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why the Bible says kwa hii hasira ya Bwana inawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sinaona ni mepesi sana. Sikia mstari wa 9 unasema, do not lie to each other since you have taken off your old self with its practices. Msidanganyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata si ati ya kwamba Mungu, Biblia inazungumza usanganya Mungu, lakini inasema kwamba msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Kwa sababu hii ni kumaanisha ya kwamba nikianza kupractice hii character bado nimevaa ule utu wangu wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Usisahau na mstari wa 6, because haya ndiyo yanayosababisha hasira ya Bwana kuwaka. Hallelujah. Praise the Lord.
Ehe. Paulo akasema hayo. Twende mstari wake wa 9 na wa 11. Nimesema naelezea tu kwa sababu mambo haya ni ya muhimu kwetu sisi Wakristo tunaosafiri safari hii.
Mstari wa 9.
Wa 9.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmefua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya, utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Ehe.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala mungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Kuna kitu ambacho huwa kinatusawazisha, na hapa ndipo nataka tuelewe. Kuna vitu ambazo huwa tunafundishwa ama tunazozifanya ni tabia, ni our customs. Lakini imagine kuna kitu kimoja huwa kinatutoshanisha. Christ all in all. Praise the name of the living God. Yesu Kristo ni yote ndani ya wote. In other words, kuna mambo nahitaji kuondoa. Ndipo maandiko yanazungumza kuhusu Wayunani, naongea kuhusu makabila. Weka kabila lako. Weka wewe ni mtumwa. Weka wewe ni tajiri ni maskini. Weka wewe ni mkubwa ni mdogo. Lakini kuna kitu kimoja kinatusawazisha zote tukishakuja kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. I hate this thing with all my heart. Kitu ambacho huwa kinasemekana ya kwamba kuna watu, zile watu wanaitaga classes. Hii mimi nilienda pamoja kanisa fulani ambapo watu wako na classes. I hate that one. Kuna class, yani ya kwamba kwa sababu uko na ni tajiri ama uko na kagari ama uko na kitu fulani, wewe unaona mwingine ambaye hana ni mtu wa bure, hana maana. But ask yourself this thing. Will these classes count somewhere in heaven? Katwa thiguru tukeragwo you are billionaire, millionaires. Mtu akikuja chini ya millionaire anaitwa thousandaire. Ataitwa nini? Na yule ambaye hajafika thousandaire ataitwa mahadrenia. Sasa sijui. Will God classify us? Siki hii Biblia mpaka inazungumza either ni Myunani, either ametairi ama hajatairi. The thing that inatutoshanisha sisi zote, it is Christ all in all. That means character. Praise the name of the living God. Tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asikulingie sana na hii mambo. Ndipo Paulo alitangulia pale mwanzo. Either uko na heshima yako sawa, lakini ukikuja kanisani, hata kama kule ni boss, hata kama uko kule wewe ni boss, ndio unasemanga. Ukikuja nyumba ya Kristo, Christ all in all. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba kila mdogo na mkubwa, kila ambaye nako kabila yake na nini na nini, tunasawazishwa na wokovu. Kwa hivyo wokovu ni sawazisho imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sawazisho imara kwetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hapa inazungumza, kwa sababu inapozungumzia kuhusu Mgiriki na Myunani and the Gentile, remember hao watu walikuwa na mienendo ama katika haya mataifa walikuwa na zile naweza nikaziita customs. Kila nchi kama kila taifa lilikuwa na jinsi ilikuwa nafanya mambo zao. Rĩu ndĩrarorire, niliangalianga haya mambo yetu kwanza, mambo ya dowry, mambo ya maharusi, mambo ya ile ambayo inafanywa katika familia, tohara na vitu zingine kama hizi. Wakristo, kuna vitu ambavyo tunahitaji kuziepuka kwa njia yetu na kwa uweza na kupitia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mmoja alikuja akaniambia kwamba katika familia yetu, sitataja ni wapi ametoka, lakini niseme tu kwa mfano, akaniambia kwamba nimeokoka kanisani. Akaniambia kwamba mama yetu alikufa. Lakini akishakufa, kama mimi mtoto mkubwa katika familia yetu, ninafaa tuende na ng'ombe tuchinje katika lile kaburi, na alikufa kitambo, tukulie pale.
Akaniuliza, pastor, na hii ibada inafaa kufanyika, kuna wakati ambao huwa imewekwa, sijui baada ya mwaka moja, sijui miaka mbili, ile ambao wanafaa kurudi kufanya hiyo tohara. Nikamuuliza, ni nini hii mnatafuta? Ukimix Ukristo na mawokovu na mila zingine na desturi zingine, mpendwa, utapotea. That's why lazima tusawazishe haya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwetu katika Ukiyuni, mtu akioa anapelekaga mbuzi na kondoo na ng'ombe na sijui vitu vile utahesabia, si ndio? Mimi nasemaga nitatii na nitafanya hivi, lakini uzao wangu hautafuata hiyo. Hiyo kongwa lazima nikate kabisa. Si niko na mamlaka? Yes. Uzao wangu hautapitia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mpaka wazee, kuna mahali tulienda, mtu alikuwa anataka kufanya harusi mchana anaolewa. Na amepata mtu. Lakini inasemekana ya kwamba baba yake hajamaliza kupeleka vitu kwa mama yake. Kwa hivyo usubiri kwanza baba amalize kwanza, apeleke vitu kwanza, ili kisha na wewe. Hiyo harusi ilisonga. Ilisonga. Ilienda kwa muda. Kijana akaona nimechelewa. Kama mnanifuga na mambo za kwenu, wacha nitafute kule, sitapata mambo mengi. Kwa hivyo akienda kuuliza msichana, alikuwa anauliza kulingana na hii alikutana nayo. Nauliza, na kwenu kuna vitu zimebaki? Baba yako alioa, alilipa deni? Kwa sababu alikuwa anaona ili alipitia atapitishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafunga vizazi. Sasa nashindwa, tuseme aliondoka. Na huyu mwingine naye ameona, aliona ile njia kupitia kwenye segenge. Itakuja sasa muulizane na wale wako huko mbele. Wale wako huko mbele walilipa. Sasa mtaanza kuvurutana familia uko mzima. Nyinyi hamukulipa, endeni mkalipe. Nyinyi na nyinyi kujeni mkalipe. Ili hali ile jambo linafaa kufanywa pale ni katika kumtukuza Mungu katika harusi na katika ndoa iliyo takatifu. Sasa hizi vifungo vyote tumejiwekea kwa sababu ya mila zetu, desturi zetu. Na ndipo Yesu anasema kwamba hakuna Myunani. Tujiulize kusudi la Mungu tunapoingia katika Ukristo. Katika mambo haya Mungu anataka tukae namna gani? Lazima niyavue hayo mambo. Na ni sisi tunaweza kubadilisha haya mambo na hizi desturi na hizi kanuni na hizi vitu ambazo zimewekwa. Ndio nitakutii kwa sababu ni wakati wenu. Lakini katika wakati wangu hii sitafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. There are things that we can change. There are things ambazo zitakazo kuja kutuletea familia. Kuja kuta katika familia fulani unasikia mtoto alizaliwa sijui kiwete, mtoto alizaliwa sijui akiwa na mashida magani, ati kwa sababu kuna vitu hazikupelekwa. Na hata baada ya kuzipeleka yule mtoto hata bunka hatakosa kuwa kiwete, bado mpata kwa kiwete. Unasikia watu wakisema hii ilitokana ni kwa sababu hamukupeleka vitu fulani. Ni sawa, hazikupelekwa. Unakuta vizazi vinapitia katika shida, na hata baada ya kupeleka hiyo shida haitaondoka, bado itabaki na nyinyi. Suluhisho ni gani? Tujiulize, Yesu anataka tukae namna gani kama Wakristo? Maana sio kila kitu ambacho tunachokifanya. Ndio maana kwa sababu wa Jews, they believed in circumcision. But Gentiles hawakuwa wanajua hii mambo ya kusakamzishiwa, hawakuwa wanajua hii ni mambo imekuja. Lakini hawakuwa na shughuli, hawakuwa wanaona faida. Ndio maana Yesu akasema kwamba atailiwe asitailiwe, kila ambacho ni cha muhimu ni kubadilishwa na kugeuzwa kwa moyo wa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusawazishwa katika mambo ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Verses 12.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Sikia.
Paulo anasema kwamba then the change of character, amesema kuna hii ambayo inaleta ghadhabu ya Bwana. Na anasema kwamba unapoingia katika wokovu, then there is also kuadopt hii character mpya, mienendo hii mipya. Na anasema haya mambo yanataja yote, kindness, compassion, humility, gentleness. Lakini kuna kitu kimoja anataja pale ambacho ni cha muhimu, anasema kwamba and love binds them all. Upendo wafunganisha hizi vyote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Meaning salvation without love, it is not salvation, it's not complete, it's not no salvation. Ijapokuwa nimesamehewa dhambi na makosa yangu, lazima ya kwamba katika kuweza kutembea safari hii na katika kufikia katika mahali ambapo nafaa kufikia, mahali ambapo namuona Kristo, upendo lazima utembee pamoja nami. Ukikosa upendo, hakuna mahali ambapo umetoa ile identity ya Ukristo ama ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mambo mengi tunayapitia ni kwa sababu ya ukosefu wa upendo. Jamii zetu, mahala petu pa kazi, watu wanaendeana, mambo inafanyika, mambo mengi sana ni kwa sababu ya ukosefu wa upendo. Lakini kama kungekuwa na upendo, kila mmoja wetu angevika hili upendo. Penda ndugu yako, penda adui yako, penda kila mmoja, basi itakuwa rahisi sana kwetu sisi wa Kristo kuingia na kupata kumwona Bwana. Sasa Paulo hapo anamaliza na vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana, verses 15 and verses 7 napokamilisha. Hallelujah.
Katika mstari wa 15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
Yes.
Na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Basi. Mambo haya matatu hapo ambapo Paulo ameguza ni kama instructions ambazo ametupatia. Amesema kitu cha kwanza, let Christ peace rule. Muache amani ya Kristo itawale. Dunia hii hakuna amani. Alisema vizuri, maandiko inasema vizuri ya kwamba Yesu akasema kwamba I didn't come to bring peace in the world, but I came to bring the sword. If I can be able to get that verse, get that verse for me. Alisema kwamba I didn't come to bring peace in the world. And at the same time he quotes and he says, I'm giving you the peace, not, sio kama ile amani inaweza kupatiana na dunia hii. It is a peace that transcends the understanding of men. Kwa hivyo amani hii, na wapendwa, wakati tunapotafuta amani kwa vitu, mambo haya yanayoonekana katika dunia hii, mpendwa, hautapata amani. Yesu agocwo. There is that peace that is only Jesus can give you. It is not money. It is not riches. It is not, sio kazi. Wale ambao mnaofikiria kwamba ndoa nikioana sasa mimi nitapata amani. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani tu. Kuleta duniani, la. Sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwani sword inaletanga amani? But at the same time, maandiko inasema kwamba he gives us peace. That peace, the inner peace, amani ambayo huwa katika mioyo yetu. Licha ninapitia changamoto, kuna mambo mazito ninayapitia. Bwana Yesu asifiwe. If you can be able to get that verse. That was a quote by Paul that he said, you give us peace that transcends the understanding of men. Praise the name of the living God. Sio kama ile amani inaweza kupatiana na dunia hii. But there is his peace. Why? Kwa sababu nadhani nilifundisha nikasema ya kwamba kuna majina mawili ambayo Mungu amebeba ambayo ni ya maana sana, ni ya nguvu sana, majina mawili ambayo ameitwa, amejiita. Jina moja Shalom, na pili he's a Prince of Peace. Praise the name of the living God. This peace will not come because of anything else, but it's because he lives in you. Umempatia nafasi Katika moyo wako akae, hapo ndipo atakapokupatia amani. So akiondoka, amani imeenda. That's why he is saying na Wafilipi 4:7 nasema naamini na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Ukiondoa Kristo, hiyo amani imeenda. So it is not the peace ambayo hukuja na vitu na mambo. Nimeoa mke, nitapata amani. Nitapata kazi, nitapata amani. Nitapata kitu fulani, nitapata amani. No, this peace haiwezi kuwa replaced na kitu kingine. It's only Jesus can give you this peace. That's why he is saying, mkae na hiyo amani ndani ya mioyo yenu. Ni kumaanisha usimuondoe Kristo katika maisha yako, maana akiondoka amani imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na arĩa mũkoragwo mũgĩciria atĩ, there is this misplaced dependence. Unafikiria kwamba ni wakati nitakapooa, nipate kazi, nipate gari, nipate kanyumba, nipate pengine niko stable financially, unafikiria kwamba nitakuwa sasa nimetosheka na nitakuwa na amani. Biblia inasema vizuri, kuna tajiri moja alisema aliona mavuno iko sawa, akasema sasa nitavuna, nitaweka akiba, nitahifadhi hizi vitu vyote na mali zangu, sasa nikae chini na nikule. Biblia inasema kwamba huyo alikuwa mtu mjinga, hakuwa anajua ya kwamba Mungu alihitaji roho yake the next day. So this peace does not come because of anything. It is not attached or connected or condition yake ni vitu ambavyo tunaweza kuona ama mazingira. Usifikirie mtoto wako atakuletea amani, mpendo. Yesu agocwo. Haleluya. Unaweza kujiuliza, watu wengi wanapitianga mambo, lakini unaweza kumpata kila wakati tu ako na tabasamu, ako na furaha, hana stress. But there is what gives this person peace. Nyinyi mnasemanga hapa duniani peace of mind, eh? But God is not speaking about the peace of mind. He is speaking about the spirit. Rohoni mwako. So everything inaanza wapi? Katika moyo wako. Ukiondoa Kristo, amani imeenda. Ndio maana watu wengi wanakimbizana na mambo wakifikiria nitapata amani pale. No. Jambo la pili ambalo amezungumza, let God's word dwell richly. Wacheni neno la Mungu likae ndani yenu. Andũ a Ngai. Haya mambo ambayo tuko nayo katika dunia hii tunaweza tu kuyashinda kwa sababu tuko na neno la Bwana. Kuna watu wanalalanga na Biblia wakiwekelea kwa kichwa, shetani akikuja hata kuona, kwa sababu umelala na Biblia, shetani ataogopa Biblia. Na wengine mnaweka pale nyuma ya kitanda pale kwa miguu, na ingine hapa kwa kitanda mnaweka pale juu, mkifikiria kwamba Biblia itakulinda. Mpendwa, la hasha. Maandiko yanasema kwamba usiweke Biblia nyingi, sige kuoja unahitajika kuweka. Biblia inasema kwamba let the word of God dwell in you richly, katika wingi, si katika uhaba. Because this is a word ambayo Biblia inazungumza vizuri ya kwamba it is a weapon of our warfare. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nataka kufanyisha mtihani huu, lakini ukiuliza watu nikuotie verse 10 tu ambazo unazozijua katika maandiko, utakuta ya kwamba wengine nitang'ang'ana 3 2, nitakuta hakuna. Pengine utakumbuka sana ni Luka 2:52 nake Yesu agikura. Unakuta Wakristo, maana Yesu hakushinda shetani kwa sababu ya kitu kingine. It is because he had the word. He was the word. Hakumjibu kwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. The word says. That's why the word of God must dwell, must be in you richly. Ndivyo Paulo aliambia kanisa hili. Na hii ndio itakayotuzuilia wapendwa kumuviwa, yani kusukumwa na kila mawimbi ya doctrines, mafundisho potovu. Kama hawa walienda Shakahola wakamalizwa wote, kama wangejua ukweli hawangeenda. If the word of God will dwell in you richly, itakaa ndani yako kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, Paulo anasema hivi, do everything for Christ. Jambo lolote utakalolifanya, lifanye kwa ajili ya Kristo. Wapendwa, niwaambie hivi, ukichukua tu haya maandiko katika hiyo kitabu tu, chapter number 3 up to verses 17, If I practice and I walk in this word, mbinguni utaingia. Bwana Yesu asifiwe. So mimi naweza nikasema haya maandiko kulingana na jinsi Paulo alivyozungumzia Wakolosai, na ningependa uelewe hivi uzito wa maandiko haya yako hapa. Paulo was in the prison akiandika maandiko haya, ni vile kwamba hakuwa na nafasi ya kukutana na Wakolosai awaeleze maneno haya na uzito huu na ufunuo huu, aweze kueleza moja kwa moja, kwa sababu hapo mbele utasikia chapter number 2 akisema kwamba wale wanaonijua na wale wasionijua na waandikia barua hii. Kwa hivyo mambo haya alitoa ndani ya moyo wake kwa uzito mwingi na katika ufunuo. Na Paulo anasema vizuri katika maandiko alikuwa anaandika na hizi barua ya kwamba kwa yale ambayo niliyopata ufunuo kutoka kwa Bwana niliwaandikia. So you need to understand, anazungumza mambo haya katika ufunuo. Ukipatia mtu haya ni kama ndio map ama navigation map ya kumwelekeza mtu afike mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Christians, let us not assume and kuassume haya mambo ambayo tunayaona pete pete. Watu wengine tunasema kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo. Lakini imagine maandiko inasema kwamba haya ndiyo yanayosababisha hasira ya Mungu iwake juu ya mwanadamu. Maandiko makauga wega, gutire wakati, hakuna wakati hasira ya mwanadamu italeta haki ama utakatifu mbele za Bwana. Nothing. So meaning haya mambo ambayo tunayapuuza. Na nini ndĩretigĩrire mũno, mimi nimeogopa sana, nimefika mahali pa kuogopa sana kwenda kwa mazishi, ati unaanza kuzungumza habari za mtu unasema kwamba huyu ninashuhudia aliokoka, huyu mtu ataenda mbinguni. Wa! Jehova, nawaambia wapendwa, hii tunaongea ni uongo. Utashangaa sana utakapoenda mbinguni. Tutashangaa sana. Kuna mahali nilikuwa mimi nilisikia mtu akitolewa ushuhuda, lakini nikasema hata nikisimama ushuhuda huo siwezi nikatoa. Vile ninamjua na simjui sana, na vile hawa wanazungumza, sema mimi nikienda hata kama ni nini, wewe nyamaza, wacha kuongea kuhusu huyu. Ushuhuda wake una Kristo, alijiandikia mwenyewe, alijiandikia mwenyewe. Unaweza kufikiria utashangaa sana ukienda mbinguni. Nakumbuka testimony ambayo Archbishop alikuwa anatupatia, mchungaji mmoja alienda mbinguni wakati wa COVID na Mungu akamrudisha hapa duniani. Akilia agenda ingie mbinguni, akaambia kwamba hakuna. Akaambia amepatiwa nafasi nyingine, rudi duniani. Simsikize hiyo testimony iko. Wewe ukifikiria, unaweza kufikiria Pastor Laban anaenda mbinguni express. Wah! Alafu kuja pale upate na butwa, ushangae. Ndio Paulo akasema kwamba na nisiwahubirie na mimi nikakosa kuingia. Kwa hivyo anang'ang'ana kuhubiria watu injili, na pia upande mwingine anang'ang'ania roho yake ya kwamba siku moja akamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai, that's why Paulo anasema kwamba whatever you do, do it unto Christ. Fanyeni kwa sababu ya Kristo. Yaani your supervisor, your manager, ambaye anayekutazama katika kila jambo ambalo unalolifanya, jipime na Kristo, usijipime na mtu. Si fulani anafanyanga. Unaweza kusikia Mkristo mchanga sema anasemanga hivyo. Si fulani wanafanyanga, si fulani anafanya. Huyu ni mchanga, ni Mkristo mchanga. Anataka kuishi maisha ama kuiga maisha ya mtu fulani. Lakini ujue huyo si ambaye ndiye Biblia maandiko. Hallelujah. The standards za Mungu hazitabadilika kwa sababu ya Laban, hazitabadilika kwa sababu ya mtu mwingine. Maandiko yanasema kwamba God changes not. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mimi kazi yangu ni kuhubiri. Ninajiulizanga, askofu anahubiria kanisa la watu zaidi ya 45,000. Anajua kila mtu. Hata atakaa mimi nichunguzage ati nani ninakuja na pale kwako nachunguza unakaa maisha gani? Sio ti wira wakwa, ni DCI. Mimi sio CID.
Ati nachunguza nakuja nafuataga vijana, mnalala wapi, unaenda wapi usiku, unatoka wapi? Oh, detoro nani? Hata mimi niko usingizi nataka kulala. Mimi hakuna mahali nitakuja ati kwako kazini niulize hawa watu majirani zako unakaaga namna gani. Kazi yangu ni moja, nikuhubirie. Ukitaka kubadilika ni wewe. Ukikosa mimi nitamwambia Mungu nilisema, nilimwambia. Bwana Yesu asifiwe. So letu, jukumu letu. Kuna mmoja alikuwa ananiambia kwa nini hauchunguzi watu? Nikamwambia hiyo mimi sijaitiwa. Mimi hata nipo nimeangalia maandiko vile ambavyo Mungu ameniita, mimi hakuniambia kwamba nichunguze watu. Na ndio maana mimi Mungu asiponifunulia mambo yako mimi sitashughulika. Maana yangu mimi nimepatiwa ni kuhubiri Injili. Nikihubiri Injili, ukitaka kufanya fanya, ukitaka kukosa kufanya, mimi nilisema, kwa sababu Biblia inasema kwamba mchungaji akitumwa na akose kufanya kazi, ama nabii atumwe kwa taifa linaloenda kuangamia, akose kuwafikishia hiyo habari, waangamie katika uovu wao, basi wakikufa dhambi hiyo ama damu hiyo itanirudia mimi. Lakini bora nilikuambia, hata ukiangamia, mimi mbinguni naenda express, sitaulizwa, damu yako haitanirudia. Maana kazi yetu ni rahisi. Bwana Yesu, praise the Lord. Ishi maisha ukifanya chochote kwa sababu ya Kristo. Hayo mambo matatu yaweke katika moyo wako, ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. We are called to change. That is our lifestyle. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nataka mchana mwema. Na nahubiri hili neno nikiwa katika roho, nikijua kwamba hata mimi kuna mambo nilikuwa nang'ang'ana nayo na bado nilikuwa nimeokoka. Praise the name of the living God. Na niseme hata leo bado napigana vita hivi Paulo anavyoviita vita vizuri vya imani ili niweze kufika. Mimi ni ombi langu. Na kigo hiki ni ndiurage. Neno hili huwa ninajiuliza sana na ninajiulizanga sana. Pengine nimefikisha nusu ya kuishi katika dunia hii, miaka yangu ya kuishi katika dunia hii. Najiulizanga wakati nitakapoenda mbinguni, kwa sababu kuna siku moja sisi zote hatutakuwa, nitawaona mbinguni. Kuna mtu nitasema ya kwamba Bwana nilisaidia nikahubiria huyu na akabadilika. Kwa sababu dunia imeanza kudharau, inadharau wokovu, ni kwa sababu ya sisi waokovu. Utasikia mtu akikwambia na anasema ameokoka. Utasikia mtu ambaye wa dunia anakuuliza, na huyu anasemanga ameokoka. Ndio maana unasikia wengine wanasema kama huyu ameokoka na anafanya, je mimi nisifanye? That's why mimi ni kuna mambo naweza nikianza kufanya, nyinyi mtafanya, mtasema hata mchungaji wetu anafaa. Huyu mke wangu akikuja na tumini skirt tunafika hapa. Sunday hii ingine wasichana hapa mtakuja tumefika hapa. Yeye ameweka hapa, yeye mpaka hapa. Nikuja nihubiri kifua ikiwa nje. Kuonyesha nywele za kifua. Hawa wanaume wote ni Sunday moja watanihesabia Sunday ya kwanza, Sunday ya pili utakuta watu wameweka kwanza Gen Z. Lakini Biblia inatuambia tukae kama jinsi ambavyo Kristo anavyotaka tukae. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jipime na hilo katika safari hii. Jipime.